Wagombea wa useneta wa Machakos walilazimika kuibua mbinu mpya za kutafuta kura baada ya marufuku ya Rais Uhuru Kenyatta ya mikutano ya hadhara ya kisiasa. Wengi walikuwa wamefanya mipango ya kufanya mikutano mikubwa mikubwa siku mbili zilizopita, lakini mipango yao ikaambulia patupu. Hiyo jana walisalia kuhudhuria ibada katika makanisa tofauti kuwarai wapiga kura.
Today would have been another Uhuru Park in Mavoko.
Kundi la Wiper likiongozwa na kiongozi wa chama hicho lilijigawa katika makundi tofauti na kwenda kanisa moja baada ya jingine kumuuza Agnes Kavindu.
Cha maana kile kimetuleta hapa leo ni kuomba na nyinyi na tuwaulize tu kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu mwingi. Hapa ni nyumbani, msituangushe.
Nawahakikishia kanisa, maana mara nyingi mnasema tu watu wakienda bunge ama wakichaguliwa kwenye vyeo hivi wanabadilika. Mimi sitabadilika.
And we pray that mtaangalia amani, mjichunge pia na ugonjwa huu. When we do all these things, msisahau kujichunga na ugonjwa wa corona, so that we live long enough to see the leadership of women in Kenya.
Mgombea wa kiti hicho kwa tiketi ya Maendeleo Chapchap naye hakuachwa nyuma.
Na kampeni kuja kufika mwisho leo, nataka sasa kuomba wakaaji wa Machakos wajitokeze tarehe 18 kwa wingi. Tumeomba kura, tumeuza sera zetu kwenu. Nataka mtokeze kwa wingi tarehe 18 ili muexercise demokrasia yenu.
Uchaguzi mdogo wa useneta wa Machakos umepangiwa kufanyika tarehe 18 siku ya Alhamisi wiki hii. Na kando na marufuku ya rais, sheria na masharti ya uchaguzi za IEBC zinawalazimu kusitisha kampeni za aina yoyote siku 3 kabla ya uchaguzi kufanyika. Damaris Kitavi, Undugu TV.